Sasa nimeona ameanza kuhangaisha Kindiki, na mimi niliambia Kindiki, nilimwambia, nikamwambia Kindiki, wewe unatumiwa kunipiga mimi. Huyu Kasongo akimalizana na wewe atakuhangaisha vile alinihangaisha. Sasa huyu Kindiki amehangaishwa, wanamtusi, wanamkosea heshima, lakini sisi hatujali kwa sababu nilimuonya. I told Professor Kindiki, don't dance on the grave of your brother because siku moja pia utapata shida. Sasa huyu Kindiki amepangiwa hii, watu ya ODM wanamtukana asubuhi na mapema, ati huyu Junet anatangaza ati wako na deputy president mwingine na Kindiki yako kwa kiti na Ruto hawezi ongea. Huyu Junet akiongea ametumwa na Ruto. So wewe Professor Kindiki ujue ile mtu anapangia wewe si mwingine ni Kasongo. And I told you my younger brother, siku alikutumia kunihangaisha mimi, alikutumia kunichokora na kunipangia njama. Nikakwambia akimalizana na mimi atakula wewe next. Huyu Ruto hakuna mtu ya mlima atawacha hata moja, atameza nyinyi yote, hata nyinyi akina Rindikiri, Kasongo atakuja kumeza nyinyi. Huyu mtu hataki mtu ya mlima, kazi yake ni kutumia watu kama tissue paper. Kwa hivyo Kindiki, ile unapata ni ugonjwa wa kujitafutia, ile unapitia ni miba ya kujitafutia. Na nilikwambia, niliita Kindiki siku niliona Kasongo anamtumia kunihangaisha kumtoa kwa ofisi. Nikabembeleza Kindiki nikamwambia, my younger brother, don't be used by Ruto to undermine me. Don't. Nilibembeleza profesa. Nikamwambia wewe ni mtoto ya nyumbani. Tafadhali kama mimi nitachinjwa, nisichinjwe na kisu yako. Na ukinichinja damu yangu ikimwagika itakuja kukula wewe. Na nikamwambia Kindiki, huyu mtu si mtu mzuri. Anakutumia kunihangaisha mimi ndio ahangaishe jamii yetu. Lakini akimalizana na mimi, he'll come for you next. It has come to pass. So my younger brother, pambana na hali yako. But I warned you. Mimi nilikuambia. Wewe Kasongo umetubeba ufala watu ya mlima. Umetuhangaisha. Umetuhangaisha. DCI Kinoti, mtoto ya hapa Buuri, ulifuta yeye kazi. Baadaye ukafuta Japhet Koome. Baadaye ukafuta Mithika Linturi. Baadaye ukafuta Riggy G mwenyewe. Uko na shida gani na sisi wa Meru? Umetuhangaisha ya kutosha. Hakuna mtoto mmoja Mumeru amepata mamlaka, hujahangaisha yeye. Sasa umetuma Aden Duale anatukana sisi watu ya Mlima Kenya. Ati Aden Duale akitumwa na Kasongo anasema ati sisi watu ya Mlima Kenya ni fisi, ati sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, sisi tulikuchagua. Asante yako, asante ya punda ni mateke. Ati shukurani yako kwa watu ya mlima ni kutuma Duale aite sisi mafisi. Mimi nakwambia hawa Wameru na mimi tumekubali hiyo matusi. Ni sawa, haidhuru. Umesema sisi ni mafisi, basi sisi tutafanya kazi ya fisi. Mwaka ujao hao mafisi ya Buuri wataamuka mapema, watakuja kwa kituo, watakula wewe Kasongo, watatafuna wewe Kasongo, watameza wewe Kasongo, ndio upate adabu ya kutukana watu ya jamii yetu. Na mimi nasema sitakubali mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima. Mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuhangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote ahangaishe jamii yetu. Mimi nimefika hapa Meru na nilikuwa Embu baada ya kupata ripoti ya kwamba Kasongo ametuma waziri anaitwa Ruku azunguke huko akipiganisha watu ya Mlima Kenya, ati akisema mlima ati katakatwe mara mbili. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga?
Lakini niko na habari njema. Nimetembea Mbeere, wameniambia kugawanya mlima ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea Embu, wameniambia kugawanya mlima ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea kwa Waigembe, wameniambia hiyo maneno ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea kwa Waitigania, wameniambia hawezi kubali. Nimetembea kwa Imenti, wameniambia hawezi kubali. Mimi nimekuja hapa Buuri, nyinyi mnasemaje? Mumekataa? Mnaweza kubali tugawanye mlima? Hii mlima Kenya hapana mpaka. Mlima ni jamii, mlima ni sisi. Tangu zamani tumekuwa kitu kimoja. Waembu na Wameru na Wakikuyu hatuwezi wachana. Mambo yetu tangu tukipigania uhuru tumekaa pamoja kama jamii, na hatuwezi kubali mtu yeyote atugawanye. Na wewe Kasongo, nimekuambia na unaonekana usikii, umekuwa kichwa ngumu. Nimejaribu kupatia wewe maneno usikii, ya kwamba kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mugumo na wembe, na haiwezekani, si ndio? Kugawanya mlima, kugawanya mlima, kugawanya mlima. Mlima ni mo, kiongozi ni mo, chama ni mo. Hapo ndio tuko. Wacha nione na mkono wa watu wa Ruiru. Bas, jana nimesema ya kwamba tutaua nyoka pamoja na mayai. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati waulize sisi, ati watuulize sisi, ati kwa nini tunasema hivyo. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kumuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation mniandikie barua, nitajibu nyinyi. That we speak in figurative language. Sisi tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura. Kwa sababu sisi we speak in proverbs, we speak in symbolism and figurative language for effective communication. Harambee! Harambee! Muko salama watu wetu? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Bas,